Na furaha leo kuzindua kampeni zetu za kugombea nafasi ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, ambapo tunafurahi kwamba tuna mgombea wetu Dr.
Nataka nipate picha. Sauti ya nje. Nataka nichukue picha hiyo ya nini.
Faustine Ndugulile ambaye yeye ni daktari wa taaluma, lakini pia ana uzoefu mkubwa sana katika masuala ya afya duniani na ndani ya nchi. Kwa hiyo tumewaeleza mabalozi kutoka nchi za Afrika ambao wako Tanzania kwa nini tunadhani kwamba ni sahihi Dr. Faustine Ndugulile awe mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana duniani na barani Afrika katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini pia kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Tumefanikiwa kupunguza vifo vya wanawake wajawazito kwa zaidi ya 80%, lakini tumeeleza pia tuna mfumo mzuri sana wa kuimarisha huduma za afya ngazi ya msingi kuanzia zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Tanzania itatoa ujuzi, uzoefu na mchango mkubwa sana katika kutunga sera za afya kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Hatujawahi kuwa na mgombea kutoka Tanzania au East Africa kugombea nafasi hii. Mgombea ambaye mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika ambaye anamaliza muda wake wa miaka 10 anatoka Botswana, ametoka ukanda wa SADC, lakini pia nchi za Afrika Magharibi walipata. Kwa hiyo sisi ndio mara ya kwanza kusema tuna mgombea kutoka nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutashinda katika kinyang'anyiro chetu.